Hatua hiyo imekuja kufuatia kuibuka kwa wimbi la pili la ueneaji wa virusi vya ugonjwa wa kupumua maarufu kama corona, hali inayowaweka watu katika hatari ya kukumbana na maambukizi hayo.
Janga la corona lipo katika mkoa wetu, watu wachukue tahadhari, wasifanye mchezo, tutapotea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi bado tunawaomba wananchi katika mkoa wa Njombe wachukue tahadhari kwa ajili ya hili gonjwa la corona.
Muhimu zaidi, wananchi wameombwa kuweka mazingira yao safi, ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa maji tiririka safi na sabuni katika maeneo ya biashara na kuhamasishana kunawa mikono kila wakati, bila kusahau kuzingatia umbali kati ya mtu mmoja na mwingine. Baadhi ya wananchi wamezungumza na vyombo vya habari hali ilivyo huko mtaani hivi sasa.
Zinachukuliwa ila sio kwa kiasi chake, kwa sababu watu tangia ile corona ilivyokuja kwa spidi, tahadhari ilichukuliwa. Kwa sasa hivi ilivyopungua na watu kama wamekuwa wamejisahau, tahadhari inachukuliwa ila sio kwa kiasi chake, ni imepungua.
Bado tuko nyuma, tunachukulia hili janga kama sio wide, kwa sababu kama hivi misongamano bado ipo kiukweli kwenye magari.
Pamoja na hayo, katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Njombe amewataka wanasiasa na wanaharakati wanaoendeleza mjadala wa katiba mpya kwa wavumilivu hadi pale serikali itakapotoa maelekezo.
Sisi sasa tumejikita kwanza kutekeleza ilani ya CCM ambayo ndio deni letu kwa wananchi. Kwa hiyo katiba mpya itakuja, ngoja tupunguze mizigo mikubwa ambayo inawakabili Watanzania, then tutakuja na katiba mpya.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kimetoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kurudisha mahusiano na wawekezaji hapa nchini. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.